Maelfu ya waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, leo wamejitokeza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam katika ibada ya kilele cha maadhimisho ya miaka 500 ya matengenezo ya kanisa. Ibada hiyo iliyoanza kwa maandamano na kupambwa na watoto wa halaiki, waimbaji wa kwaya kuu, uinjilisti pamoja na kwaya ya matarumbeta, ilihudhuriwa pia na viongozi wa serikali akiwemo Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo, Meya wa Jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye pamoja na balozi wa Ujerumani. Pamoja na mvua kubwa kunyesha, waumini hawakukata tamaa, huku watoto wa halaiki wakionekana kuwa kivutio zaidi katika ibada hiyo. Katika ibada hiyo zaidi ya watoto 4,000 wamepata ubarikio wa kipaimara, huku askofu wa dayosisi hiyo Alex Malasusa akiwapongeza kwa hatua hiyo walioipata.
E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumgawia neema huyu ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afike kwenye uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Niwashukuru sana wazazi ambao wamewaruhusu vijana wao wapewe kipaimara mahali hapa. Ninajua kumekuwa na usumbufu wa hali ya hewa, lakini hii yote ni baraka kubwa kutoka kwa Mungu. Niwapongeze vijana ninyi wa kipaimara. Baba Askofu kutoka South Africa anasema laiti na yeye angekuwa kijana angejiingiza hapo ili apate kipaimara tena hadharani. Alafu ninyi ni wa miaka 500 ya Uluteli. Naomba hilo liwe jambo la kujivunia kwenu, na kwa jinsi hiyo muendelee kuwa mfano. Na katika mahubiri tumeambiwa muwe chumvi na tena muwe nuru ya ulimwengu.
Akitoa mahubiri katika ibada hiyo, askofu wa kanisa hilo nchini Afrika Kusini David Swede amewashukuru Watanzania kwa mchango wao mkubwa waliotoa wakati wa kupigania ukombozi wa Afrika Kusini ambayo ilikuwa ikitawaliwa kwa sera za ubaguzi wa rangi.
Eni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ibada hii ambayo imetumia takriban masaa 5 sasa ndio inafikia tamati, na waumini mbalimbali wa kanisa la KKKT pamoja na watoto zaidi ya 4,000 ambao wamepata kipaimara siku ya leo wanaungana na familia zao katika kufanya sherehe. Ripoti kutoka hapa uwanja wa Taifa, mimi ni Peter Elias wa Mwananchi Digital.